Naam, mpenzi mtazamaji wangu na msikilizaji ambaye unafuatilia chaneli hii ya PharmacyYetu, kwanza kabisa ni kushukuru kwa sababu umekuwa mmoja kati ya watu ambao wamekuwa ni waaminifu sana kwenye chaneli hii. Lakini pia nikuombe kwamba kama hauja subscribe uweze kufanya hivyo, lakini pia unaweza kushare, unaweza kulike, lakini pia unaweza ukaweka maoni yako, na kama kuna kitu ambacho ungependa kujua ni kuombe usisite kuweza kufanya hivyo, na kama utakuwa na maswali basi weka maswali yako, na sisi kama channel ya PharmacyYetu tutakuja kujibu kila ambacho unachotamani kujua. Jina langu naitwa Dr. Tobias, ni kuombe uweze kufuata nami ili kwamba tuweze kwenda sambamba. Lakini pia leo nimekuandalia mada ambayo ni nzuri sana, mada ambayo naamini ya kwamba itakufundisha, lakini pia naamini ya kwamba itakutoa hatua moja na kupeleka hatua nyingine. Karibu na uenjoy. Kwenye video yetu ya leo, mpenzi mtazamaji wangu na msikilizaji wangu, leo nimekuandalia topic ambayo inasema faida ya migogoro kwenye mahusiano. Faida ya migogoro hasa kwenye watu ambao wako kwenye mahusiano. Mpenzi mtazamaji wangu na msikilizaji wangu, watu wengi kabla hawajaingia au kabla ya kuingia kwenye mahusiano, wengi wanatamani kupata mtu ambaye ni sahihi, na wanaamini ya kwamba kwenye mahusiano yao wengi wangependa kuwa na amani peke yake. Lakini leo tunaona kwamba tufanye utafiti ili kwamba tuweze kukupa faida ambazo unazoweza kuzipata hasa kutokana na migogoro ambayo unayokutana nayo kwenye mazingira hayo ya kimahusiano au kwenye mazingira yako ya ndoa. Sasa nikombe tu uweze kufuatana na mimi ili kwamba uweze kuelewa kile ambacho tulichokuandalia siku hii ya leo. Jambo la kwanza kabisa, mpenzi mtazamaji wangu, wewe unafahamu ya kwamba sio kazi rahisi, ni kazi ngumu sana kumpata yule mtu ambaye anayeweza kuwa sahihi kabisa kwenye maisha yako. Na mara nyingi ni vizuri kabla hujaingia kwenye mahusiano au kwenye ndoa, ni vizuri ukafanya utafiti na kufahamu ya kwamba yule ambaye unaingia naye kwenye ndoa au ambaye umeamua kuwa naye kwenye mahusiano ni mtu wa namna gani. Tofauti na hapo, unaweza kujikuta kwamba wewe ni mtu ambaye ni wa kulia kila kukicha kuanzia Januari mpaka Disemba. Unaweza kujikuta kwamba wewe ni mtu ambaye unatembea huku ukiomboleza, huku ukitoa machozi, huku ukilia. Sasa ingawa yote hayo ni moja kati ya vitu ambavyo vinavyojitokeza kwenye swala zima la mahusiano. Sasa faida mojawapo ya migogoro kwenye mahusiano, jambo la kwanza ni kwamba mara nyingi tunakutana na watu ambao tunakuwa hatufahamiani. Unakutana na mtu ambaye malezi yake ni tofauti na malezi yako wewe, lakini pia unakutana na mtu ambaye utamaduni wake ni tofauti na utamaduni wako. Na kitu kingine pia unakutana na mtu ambaye tayari ni mtu mzima ambaye anajitambua, anaweza kafanya maamuzi yake, anawaza, ana mipango yake. Kwa hiyo tunapokutana watu wa namna hiyo, wenye malezi tofauti, wenye tabia tofauti, wenye elimu tofauti, wenye uelewa tofauti, ili tuweze kuwa kitu kimoja, mpenzi mtazamaji wangu na msikilizaji ambaye unayefuatilia kipindi hiki cha PharmacyYetu, hasa kipindi hiki cha afya ya jamii, amini ya kwamba ili muweze kuwa kitu kimoja lazima patachimbika kwanza. Ya lazima mtapata misukosuko, kwa sababu kila mmoja anakuja akiwa na matarajio yake kwenye mahusiano, anakuja akiwa na matarajio yake kwenye ndoa. Sasa mnapotofautiana matarajio, maana ni kwamba tayari migogoro ndipo itakapoanzia kwenye pointi hiyo. Sasa migogoro hiyo mara nyingi ni kwamba ni kwa sababu pointi kubwa mnakuwa hamjaweza kufahamiana vizuri. Yaani mimi nakuwa sijakufahamu vizuri, hata kama mtakuwa na uchumba wa miaka 20, uchumba wa miaka 10, lazima kuna kitu ambacho hautaweza kukielewa kwa mwenzako. Sasa kile ambacho hautaweza kukielewa, maana yake ni kwamba hicho ndicho ambacho kitakachokuwa chanzo cha migogoro kwenye familia yako au kwenye swala zima la mahusiano yako. Sasa faida mojawapo ya migogoro ni kwamba mnapokuwa na migogoro, maana yake ni kwamba inakupa kuelewa msimamo wa yule mwenzako. Migogoro inakupa kuelewa Ni mtu wa namna gani ambaye unaishi naye. Migogoro pia inakupa kuelewa ni jambo gani ufanye ili kwamba mwenzako aweze kukuelewa, lakini pia na yeye aweze kukuelewa wewe binafsi, au muweze kuelewana kwa namna moja au nyingine. Sasa migogoro hii maanake ni kwamba inaleta kufahamiana kwa kiundani zaidi. Unamwelewa mwenzako kwamba ni kitu gani ambacho kinaweza kumfanya kuwa happy, ni kitu gani ambacho kinaweza kumfanya awe ni mtu mwenye huzuni kwenye maisha yake ya mahusiano au kwenye maisha yake ya ndoa. Sasa kwa wewe ambaye unaogopa migogoro, na hata kama utaiogopa, lakini pia hata kama hautaiogopa, lazima migogoro itakuwepo kwenye uchumba wako, migogoro itakuwepo kwenye ndoa yako. Hata kama utakuwa unamwomba Mwenyezi Mungu, unapiga dua usiku wa manane, unasoma sura zote, lakini migogoro hauwezi kuiepuka. Na hii ni kwa sababu hata hapo ulipo, siku mbili tatu zilizopita umegombana na mume wako, mmerushiana maneno, umemnunia, na yeye pia amekununia siku mbili zilizopita, Lakini pia licha ya kumnunia ni kwa sababu gani? Kwa sababu yote hayo ni sehemu ya migogoro ambayo inayoendelea kukuimarisha wewe na kumuimarisha yule mwenza wako ambaye uliye naye kwenye maisha hayo ulionayo. Sasa kuna migogoro ambayo wakati mwingine hauwezi kuiepuka. Yaani kuna mambo ambayo kwenye familia au kwenye uchumba hautaweza kuyaepuka, hata kama mvua inyeshe, jua liwake, kuna mambo ambayo hauwezi kuyaepuka kwa sababu yule uliye naye ni mtu ambaye ana malezi yake, ana wazazi wake, lakini pia ni mtu ambaye ana tabia zake. Kwa hiyo hamwezi kukosa migogoro. Siku mbili tatu zilizopita kuna mtu ambaye amenitumia ujumbe, nisingependa kusoma hadharani au kumtaja jina, lakini nitakueleza moja ya kisa ambacho kilichosababisha kuleta migogoro, hatimaye kufikia hatua ya kuweza kugombana yeye na mwenzi wake. Mtu mmoja aliniambia kwamba yeye kwa malezi yake aliyopewa na wazazi wake ni kwamba alizoea kupata chakula cha moto. Sasa kuna migogoro ambayo wakati mwingine inatokea kwa sababu ya maisha mlionayo, aidha kwa sababu ya maneno ambayo uliyomweleza miaka ya nyuma. Sasa ni vizuri pale ambapo unapokuwa ukimtafuta mwenza, ni vizuri kujenga msingi wa kuzungumza ukweli. Ni vizuri ujenge tabia ya kumwambia ukweli mwenza wako, hata kama utakuwa na mapungufu, ni vizuri uweze kumweleza. Kwa mfano, kuna mama mmoja yeye alipata mume au kwa maana ya mchumba, na baada ya kuwa wako kwenye uchumba, mama yule akawa, yule kijana akawa akienda kumchumbia yule binti, anakwenda na magari ya kukodi, yani anakodi gari zuri, anakwenda nalo kwa mchumba wake. Na binti anapotaka kwenda kumtembelea mchumba wake, yule kijana anamwambia, huwezi kuja kwangu, naomba twende kwenye hoteli nzuri tuweze kupumzika kwa sababu pesa ninayo. Kwa hiyo mama yule akaamini kwamba anakwenda kuolewa na mtu ambaye ana uwezo fulani kifedha, ana pesa kiasi fulani. Sasa siku ya harusi mama anashangaa, wanakwenda nyumbani, wanakwenda kwenye kachumba ambako kana kitanda na godoro ambalo halieleweki. Mpenzi mtazamaji wangu na msikilizaji wangu, sasa unapozungumza uongo wakati mwingine inaweza ikawa ndiyo mwanzo au ndiyo chanzo cha migogoro kwenye mahusiano yako ulionayo. Ukisema kweli, kweli itakuweka huru. Ukisema kweli, mambo yako yatakaa vizuri. Mimi sina mengi zaidi. Jina langu naitwa Dr. Tobias. Nikuombe uweze kusubscribe kwenye channel yetu hii ya PharmacyYetu, lakini pia kama una maswali na maoni unaruhusiwa kuyaweka, lakini pia na pongezi unaweza kutupongeza pia, tunazihitaji. Asante kwa kunisikiliza. Naamini ya kwamba sasa kuanzia leo hautaogopa migogoro kwenye familia yako, isipokuwa utatafuta namna ya kuweza kuitatua. Utatafuta namna ya kuweza kutatua yale mambo ambayo yamekuwa ni magumu kwenye familia yako. Asante sana.